Ayubu hakukata tamaa kamwe. Lakini Ayubu alisimama na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Ndugu zake walimfuata Ayubu wakasema Ayubu ametenda dhambi. Wengine rafiki wakaja kumwambia Ayubu, tenda dhambi kwa Mungu, kwa sababu Mungu kwa kipindi kile cha Ayubu hakukuwa na huruma kama leo. Ukiwa ni mtumishi wake ukikosea, na ndo siku utakufa siku hiyo hiyo. Kipindi kile cha zamani cha wacha Mungu, Mungu alikuwa hapendi watumishi wake ambao hawasimami. Kwa hiyo ukiwa wewe hujasimama na ukikosea anakutoa. Kwa hiyo watu walimfuata wakamwambia Ayubu, kosea Mungu basi ufe upotee kwenye mateso ambayo umeyapata. Lakini Ayubu alisimama. Ayubu alifuatwa na mke wake akamwambia, kosea, tukana hata Mungu ili ufe. Ayubu hakutukana Mungu, alisimama kidete. Kwa kuwa alisimama katika imani, Mungu alimuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa alisimama kidete, Mungu alimuona, na Mungu akakwenda kumrudishia vitu vyake maradufu. Kama ni ngozi ilirudia kuwa vizuri zaidi, kama ni watoto aliwapata maradufu. Yaani alipata kila kitu double. Kile kama alikuwa na kimoja, alipata viwili. Hakuna ambacho alichopoteza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Ayubu alikwenda kupokea yote hayo kwa sababu alisimama katika imani. Ayubu alikwenda kupona na yote hayo kwa sababu alisimama katika imani. Ayubu hakutetereka katika imani, ndio maana alikwenda kupokea vile vitu vyake tena maradufu. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo nimejisikia kwamba tuangalie maisha ya Ayubu kidogo na kipindi hichi ambacho tuliko. Kipindi ambacho tuko ni kipindi kigumu sana tena sana. Ni kipindi ambacho tunaishi kwa hofu zaidi. Ni kipindi ambacho hatupati nafasi hata ya kusali. Lakini Mungu anatuambia katika Ayubu ya hiyo sura 22 mstari wa 22 inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu alimjua sana Mungu, ndio maana alikuwa na imani. Ayubu alisimama sana na kumjua Mungu, ndio maana alikuwa na imani. Nasi katika kipindi hichi lazima tumjue Mungu ili tuwe na imani, tupone katika kipindi hichi. Maana tusipokuwa na imani kwenye kipindi hichi, ni kipindi cha majaribu kwetu. Ni kipindi kigumu ambacho sidhani kama ni kipindi tutakachokwenda kukiweza. Lakini kwa msaada wa Mungu tuko hai hadi sasa. Kwa msaada wa Mungu hadi sasa tumepona. Kwa msaada wa Mungu sote tuna uzima, familia zetu zina uzima. Kwa hiyo tusiwe watu ambao tutakuwa na hofu zaidi, maana Mungu anakesha kwa ajili yetu. Tusimame kidete katika imani yetu, maana jaribu hili ni jaribu kubwa la taifa, jaribu la ulimwengu. Lakini kwa Wakristo, jaribu hili ambalo tunaishi, ambalo ni ugonjwa wa corona, Wakristo tulione kuwa kwamba ni jambo la kawaida tu. Hii ndio kitu nawaambia watu. Maana hili swala ni swala limekuja kisiasa. Mwanzoni tulifikiri ni swala la siasa, lakini kwa sasa ni swala ambalo liko kisiasa na kiimani pia. Hao wakuu wa nchi, nasi tutakwenda kufunguliwa kusali. Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu hao wakuu wa nchi wanaangalia sana kimatibabu, lakini wanashindwa kuangalia Mungu. Mimi sidhani kama kuna kitu kinamshinda Mungu. Ingekuwa Wakristo wamepewa nafasi ya kuombea hili janga, labda lingekuwa limekwisha kumalizika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Yakobo 1:12 inasema hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunapokwenda kustahimili majaribu, ndipo Bwana atakapokwenda kutupa taji la uzima. Na ndio maana Ayubu alistahimili majaribu, alirudishiwa vitu vyake vyote maradufu.
Mungu sio mwongo kwetu. Mungu ni mtu ambaye anatoa ahadi ya kweli. Mungu ni anatoa ahadi ya kweli, na anapoahidi walio wake anaahidi kwa kweli na haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo jaribu hili lisitufanye tufeli katika imani yetu. Jaribu hili lisitufanye tuanguke kiimani, maana watu wengi wamelala, watu wengi tumeshindwa kuwa na nafasi ya kusimama kwenye imani. Lakini siku ya leo nakutangazia kwamba tusimame kwenye imani yetu, tusimame na tushinde jaribu hili ili tupate kile ambacho Mungu ametuahidi. Hii ni janga ambalo limekuja, ni jaribu kubwa sana, sio kwamba ni jaribu ndogo, lakini Mungu amekwisha kwenda kutupa njia ya kusimama katika kipindi hichi, ya kusimama katika ni kumsogelea na kumuita kila wakati. Alisema niite nami nitakuitika na kukufundisha makuu usiyoyajua. Hatulikuwa hatujui ugonjwa huu, hatuwezi kujikinga. Angalia mara ngapi ulinawa mikono ndio ukagusa vitu na ukastuka umeshajigusa mdomoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haijawahi kutokea umestuka tu kugusagusa vitu huko lakini ukajikuta nimeshajigusa mdomoni, lakini hujaumwa mpaka sasa uko hai. Ujue kwamba mzee wa siku anasimama kwa ajili yetu sote.
Mm.
Kikubwa ni kusogea karibu yake na kumpa ulinzi wake utende kazi, kumpa familia ailinde yeye. Maana sidhani kama tunao mikono sana, tuvae maski, tufanye nini, tutajilinda zaidi ya vile ambavyo Mungu atakwenda kutulinda. Ninaamini Mungu ana ulinzi wa kweli, na ndio maana sasa tuko hai. Walio wengi ma New York na wapi wanavaa maski, lakini bado wanaumwa tu. Kama ingekuwa kukaa nyumbani ndio tiba, New York watu wasingeendelea kuumwa.
Mm.
Lakini niliangalia jana kumeongezeka watu wagonjwa wapya 1,000 na zaidi. Jiuliza wagonjwa wapya 1,000 na watu hawatoki nje, wanatoka wapi? Kwa hiyo Mungu ndiyo mwenye ulinzi, tumtegemee yeye, atakwenda kutulinda. Na tukimtegemea Mungu kwa kweli atasimama, na tukiomba Mungu kwa kweli tutakwenda kubadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu anageuza maamuzi ya ulimwengu. Mungu anageuza maamuzi ya kila kitu. Ukisoma Esta, walivyotaka kuuliwa wana wa Israeli kwa amri ya mfalme, lakini Mungu aliigeuza. Walipofanya mafungo na kuomba, walipokwenda kuomba kwa kunyenyekea, Mungu aligeuza, na mtesi wao ndio aliyokwenda kuuliwa, aliyowachongea ndio aliyokwenda kuuliwa. Nasi tukisimama tukiomba kwa imani, naamini Mungu ataiteketeza korona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukisoma Hesabu 23 kwa 23 inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tuangalie Hesabu 23 kwa 23. Hesabu 23 kwa 23 inasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa na mambo zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuahidi hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli.
Amen.
Hakuna magonjwa juu ya watu walio wake hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama shetani atajinua, yeye atasimama nyuma ya walio wake.
Amen.
Hata kama magonjwa atasimama juu yetu, Baba atasimama juu yetu. Kikubwa tumsogelee Mungu, na tukimsogelea Mungu, tukitenda makuu, habari za Mungu zitasikika ulimwengu mzima. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kipindi hiki ni kipindi kigumu sana. Ni kipindi ambacho wana wa Israeli ukilinganisha na watu wengine ambao tunafuata imani huko hapo kabla walipitia. Ukiangalia swala la Shadrach, Meshaki na Abednego linalingana na kipindi hiki. Ukiangalia masuala mengine wa mitume Paulo na nini walivyopigwa kwa sababu ya imani na wengine kutaka kuuliwa ni kama kipindi kama hiki. Ukiangalia wana wa Israeli waliuliwa ili wapotee katika ulimwengu, lakini hawakupoteza imani. Hadi sasa imani ipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tusimame kidete katika neno la Mungu, na sisi tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, tumuite Baba atende kitu.
Tumuite Mungu alete mabadiliko ya ulimwengu siku ya leo. Tumuite Mungu alete mabadiliko ili habari zake zisikike kona zote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusimame kidete, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, ndipo Bwana atakwenda kutenda.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba watu wangu wakinyenyekea, wakitubu na kunyenyekea chini yangu, nami nitakwenda kuliponya taifa hili. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji sisi tunyenyekee, tumsogelee ili tupate kupona.
Amen.
Mungu hahitaji kwamba akulinde na wewe hutaki kuwa mtu wake. Mungu hahitaji kwamba akulinde na wewe hutaki kumsogelea. Ila Mungu anahitaji nini umekwenda kumpa ili apate kuna moyo wako, kama kweli umemkabidhi, apate kutenda kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunyenyekee sana. Kipindi hichi cha magonjwa, kipindi hichi cha hali ngumu, tusikate tamaa. Kipindi hichi cha ambacho ni kigumu zaidi, tusitetereke, lakini tunaye mmoja ambaye anaweza kutulinda, ambaye anaweza kutuokoa. Kama Yesu alikubali kubebwa msalabani kwa ajili yetu, hatalala kamwe, atasimama juu yetu. Kama Yesu alikubali mateso auliwe ili sisi tupone, hata kwenda kulala. Na ndio maana imesema kwamba kwa kupigwa kwake tumepona sisi. Kwa hiyo yeye hatalala juu yetu. Kikubwa ni kumsogelea. Mwite Yesu katika maisha yako. Mwite Mungu asogee katika familia yako. Mwite Yesu apate kufunika damu yake, apate kufunika familia mzima, nasi tutakwenda kunusurika katika kipindi hiki. Na kuhakikishia kwamba kuanzia sasa na kuendelea tutakuwa hai katika jina la Yesu. Na kuhakikishia kwamba magonjwa hayatatupata katika jina la Yesu.
Amen.
Yatawapata wale wale ambao wanayoyafuata. Lakini sisi tunaomfuata Mungu, sisi ambao tunanyenyekea chini ya mkono wa Mungu, kamwe hatutakutwa na magonjwa. Kamwe hatutapatwa na magonjwa, bali sisi tutasurvive. Sisi tutaishi na tutakwenda kuwa hai. Haleluya.
Amen.
Asante sana. Ninaamini kwamba neno hili likae ndani yetu. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Tumsogelee Mungu katika kipindi kigumu, nasi tutakwenda kupona. Na Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.